Ndani ya mtumishi wako Baba. Ninatukuza jina lako Mungu, kwa sababu Bwana umeona hasara tuliyo nayo mbele zako Bwana, hasara tuliyo nayo maishani Mungu, ni kwa sababu Bwana hatukai kwa yale tunayofundishwa. Neno litokalo kwako Bwana ambalo limehakikishwa, Bwana Yesu, hatuna kulijali. Ndiyo maana hatukai kwa hilo, ndiyo maana hatuendi kwa hilo, ndiyo maana hatutulii kwa hilo. Samehe Bwana watu wako, watu wanainua yao wenyewe yasiyookoa, watu wanafuata yao wenyewe yasiyookoa, watu wanatenda yao wenyewe yasiyowafaa. Samehe Mwokozi, ujalie watu wako kukaa kwa yale tunayofundishwa ambayo ni neno litokalo kwako na limehakikishwa. Ndiyo kila mara unamtia nguvu mtumishi wako kutufundisha, kutuonya. Bwana tujalie kulijali Bwana yote ambayo yanatoka kwako kila wakati, Jumapili, Jumatano, Alhamisi. Bwana tupe kukaa kwa hayo unayetuletea, maana ni uzima wetu, ni amani yetu, ni mema yetu. Bwana jalia kanisa lako, jalia yule ndugu, jalia yule dada kukaa kwa hayo yatokayo kwako Mungu. Tunakaa kwa yetu ambayo ni hasara, tunakaa kwa yetu ambayo hayatufai, hayatusaidii. Okoa, ponya watu wako Bwana, uwatulize wakae kwa yale yanayofundishwa yatokayo kwako, ambayo Mungu yamehakikishwa na Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kutenda hivyo. Wapendwa, mpendwa wana Mungu, neno la Mungu ndilo hilo.
Beloved who are loved by God, that's the word of God.
Mungu anataka tukae kwa yale yanayofundishwa, si ya mwanadamu hayo, si ya mtu hayo, yanatoka kwa Mungu, yanakuja kwa ajili yetu, yanafundishwa kwa ajili yetu, yanatoka kwa ajili yetu.
God wants us to abide in whatever is being taught. They are not of man. They are not of anybody. They come from God. They come for our sake. They are being taught for our sake, and they come for our sake.
Mbona tukae kando nayo?
So how should we stay aside from it?
Mbona tuende kinyume nayo?
Why should you go contrary?
Mbona tuyanungunike?
Why should we murmur against it?
Mbona tuyakatae?
Why should we reject and deny them?
Tumulilie Mungu wa missionary akujalie mahali popote ulipo, akutulize kwa yale yatokayo kwa Mungu ndani ya mtumishi wake ambaye amehakikishwa.
Let's cry to God of missionary to enable you, wherever you are, to settle you, those who come out from God, in the servant of God that has been assured.
Mungu akujalie kuyajali, maana wokovu utaupata unapojali.
Let the Lord enable you to care, because salvation, you'll be able to see it when you care.
Hebu kanisa tuombe sote kwa jina la Yesu.
Let's all pray in the name of Jesus.
Asante Mungu wa mwanzilishi, natukuza jina lako Bwana kwa upendo wako mkuu Mwokozi, ulivyotupenda Bwana, ndio Bwana Mungu katurudi. Maana umeona Masihi, hatuishi kwa yale yako, hatukai kwa yale yako, hatuyatendi yale yako, yale tunayofundishwa yaliyohakikishwa Mungu, ndani mwake yana uzima, ndani mwake yana amani, ndani mwake yana mema, ndani mwake ni wewe mwenyewe Mungu. Ajalia watu wako Bwana, ajalia kanisa lako, jalia ndugu yule Bwana, jalia dada yule Mwokozi, kukaa katika hayo na kuyajali ya Masihi na kuyatambua Mungu wa rehema. Maana Bwana, ndiyo maana hatufaulu, hatuendendi kama unavyotaka, maana tuna yetu wenyewe, hatukai kwa yale yako. Mwokozi Bwana samehe, Bwana Yesu samehe, Mtakatifu samehe, Mungu Baba samehe, samehe watu wako ambao Mungu umewapenda, ambao Bwana umenena nao, ambao Bwana amezungumza na maisha yao Bwana. Nena Mungu kasamehe kila mmoja Masihi ambaye amekubali, ambaye ameelewa, ambaye amefaulu kukutafuta wewe Masihi. Baba, natukuza jina lako kwa upendo wako mkuu na rehema zako Bwana, ambaye unatupenda. Asante Bwana, unaweza. Asante Mwokozi, unaweza. Upendo wako kama huu hutujalia kuelewa, hatufaulu maana hatukai kwa yale yanayofundishwa, maana ni neno imehakikishwa yaliyo na uzima na amani maishani mwetu Baba. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi mwema, asante Mungu tupendaye, asante Mungu naye turehemu, asante Bwana kwa huruma zako. Naamini Bwana utatupa kukaa kwa hayo na kuyajali, ili Bwana ukatukuzwe maishani mwetu. Asante Mwokozi, asante Mungu.